Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Tanganyika TV. Narudia hapa kwa kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo niliulizwa. Nilifurahi sana kwa sababu nilienda kujikuta kwamba kumbe kuna taifa kubwa na kuna watu wengi ambao wako na taka namna gani ya kusikia taarifa mbalimbali au habari ya ukweli. Kama vile tunasema Tanganyika TV ni inakuwa ya maana sana au inakuwa zaidi kwa manufaa ya waongea Swahili. Waongea Swahili ikikuwa ni sisi watu wa Kivu, tuikamata province orientale yote tunashuka paka Katanga, kwetu inakuwa ni ya faida sana, kwa sababu huo wengine taarifa zinaongeleka sana ndani ya nchi yetu ya Kongo, inaongeleka ngambo ya Kinshasa, tuseme ndio mji mkuu. Kule wanatumia sana ni Lingala ambao watu wengi hawaisikie, hawaelewi mzuri, na Kifaransa vile vile. Ila hata kwangu mimi mwenyewe binafsi huwa nafurahi sana ninapokuwa nafanya vitu vya Kiswahili. Nikikuwa na watu tunafanya madeba mu Kiswahili nakuwa nafurahi sana. Nina maswali mbalimbali ambao niliulizwa. Nasikia mtu anakia anakuuliza, wewe mbona uko unaongea tu bingine? Mbona upende kuongelea kwanza gisi Kabila ile taka benye Rwanda Mkongo? Bo, mimi hapa nafikiri siko nakuya kutaja jina ya mtu. Na siko nakuya hapa kama ni mwanachama wa sio wa mtu wa parti politique. Na kuna parti politique iko nanituma. Mimi kitu ambao kinanipa nafasi au kitu ambao kio kinanipa shauku ya kuongea na Wakongomani hasa hasa ni watu wa Kivu. Na kama Kongo iko Kongo leo ni kwa sababu ya watu wa Kivu gisi wanavyokuwa na msimamo. Tusidanganyane ndugu zangu. Sisi watu wa Kivu, nikisema Kivu ni kama Grand Kivu, Nord Kivu, Sud Kivu na Manyema. Ile fasi ndio kitovu cha Kongo. Ndio kwingine kote ndio sio wote ni Wakongomani, watu wanasoma sana, watu wanafanya nini, lakini kwa msimamo ambao watu wa Kivu wanakuwa wako nao kwa kukabiliana na magumu mbalimbali na hali yetu ya kuishi ni tofauti na ndugu zetu, hatuwabagua hapana. Na ndio maana tulitafuta kusema hapana, tujikamatie yake nafasi ya kuwa naongea inapokuwa nafasi kunakuwa taarifa tunaileta kwa wasikilizaji wetu, Swahili Nation kama gisi niko naitwa au Espace Swahiliphone, inakuwa kitu kizuri sana. Mimi nilitaka kwanza nianze kama tuko tunalalamika ya kusema nchi haina uongozi. Sio shida wala sio vibaya mimi kama Mkongomani kulalamika kama nchi yangu haina uongozi au haina uongozi mzuri. Labda naweza nikaongea hivyo. Naweza nikaanza kwanza na kitu ambacho kinatoka kufanyika hapa juzi. Mwezi nchi zenye zinaendelea au nchi zote ziko na ordre, sio tu mpaka Kongo wala sio hapa Australia, Bulaya. Hata nchi za Afrika tunaweza tukataa manchi mbalimbali zinajielewa. Haziko zina act wala haziko zinaendesha mambo sagisi Kongo iko naendesha. Kuna nafasi huko unaenda unasikia hata kwenye ministre iko naongea kwanza president na ba ministre baki bote banakimbiaga ma responsabilité yao. Banenda banangusha nje watu wengine mambo, watu wengine mambo, watu wengine mambo. Kwa mfano, ndugu yetu Kalambay anatoka mkupiga concert ku Stade des Martyrs Kinshasa. Ile concert mbele aipige alianza kukutana na ba producteur, batu bale banamuinteresse, ndugu tunapenda ufanye spectacle, tutangazie, banapatana mabei, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na ile uwanja unakuwa na kapasite ya batu wenye wanaingiaka mule. Mwenye iko charge na kuchunga sisi wakongomani wote wa kila fasi ni ministre wa intérieur. Ministre wa intérieur ndio maana au nini, ministre wa intérieur tena banamuita waziri wa mambo ya ndani. Ndio ministre wa intérieur. Mwana anatoka mkumgombola, mwa alikuwa pale ni alikuwa Peter Kazadi, mwenye leo ni Jacquemain Shabani. Mimi Jacquemain Shabani nilikuwa niko namuona nyuma ya Tshisekedi, Felix kila wakati kila wakati, nikaona huyu kijana mbona iko sababu banamuonea sijui juu ya nini juu ya nini. Mimi natoka mkufuata sortie yake ya kwanza, mimi pekee nikasema wow, hatuna bahati. Jacquemain Shabani anatoka mkusema kama Bo kama serikali bako banatafuta baangalie ba producteur, ba organisateur, donc bale batu benye balifanya ile event itokee, inabidi basambe na batakuwa bataenda kufata bale batu benye majera, batu balilumia, na banabidi basambe kwa bale batu bengine benye balifariki, sio batu kama ni saba. Amweke ikuwe français si elewe tena mzuri. Mtafanya comment parce que muko haraka sana ku comment, na kile kitu nakifurahia sana kwa sababu comment zenu ndio ziko zinaturekebisha. Na kuya hapa na maanalyse, sio kwamba niko nakuya na maanalyse niko 100%, mais lakini ile wakati naona mko mnaweka nini comment kwa kusema no, pale haiko hivi haiko hivi, inakuwa mzuri juu next au turu nyingine tunaangalia kisi ya kurekebisha. Kitu tuko tunafanya hapa ni éveil patriotique. Niko nakuya kome mkongomani simple, mtoto wa maskini bure, baba yangu sina muyomba, sina kaka mwenye ko mu gouvernement ya Kongo. Na ingikuwa ni bengine gisi biko nakuya ku mabulaya, banakwambia tu ah, ya Kongo bwana moshari tusha kujifikia tu Bulaya. Mais wengine ile roho ya kipatriotisme njo nyeko natufanya hata makamera hii tuangalie ili tuweze kumiambia kile gisi vitu viko vinaenda. Jacquemain Shabani anasema inabidi bale batu ndio bafuate. Nikasema mon Dieu, Mungu. Ministre wa intérieur, wakati kunakuwa na événement kama na ile, ni lazima itafika kwa mikono yake ya kusema kutakuwa événement itakuwa hivi, na ile Stade des Martyrs iko na batu ba responsable bakao banaangalia benye banayua kuna biti bingapi na inatakiwa ikuwe namna gani, njo banaikalaka chini, ndugu, hii stade tunakupatia itakuwa na tarehe fulani, ifo batu baingie kaza na kutakuwa polisi na maambulance na hivi na hivi kaza, kutokana na capacity ya uwanja. Na benye uwanja bale be banaangaliaka uwanja ni lazima bangikuwa biko pale kumulango na kuangalia système gani balitumikisha. Ni système électronique ya kila mtu seko napita mashini iko nahesabia jusqu'à tel point, parce que mimi siyu kama Kongo ndio itakuwa mdunia namna gani. Fasi zingine zote bile vitu vishakuwa ni simple. Ni appareil na kwa pale mtu akipita iko na ina compter moja mbili mpaka banaka kujikuta inaenea pa na banafunga. Hata mtu akuye na $100 $200 kwa kulipa billet hawezi tena kuingia. Mwinchi inajielewa. Mais kukitokea jambo kama na ile, ni ministre wa intérieur na comité yake njo biko njo bon njo banatakiwa baende bauliziwe pourquoi baliruhusu événement kama nile itokea na batu bakufe kwa sababu ya étouffement. Meke kinatokea ni kusema tutabatafuta, utatafuta producteur je? Kalambay mimi hata mimi ningekuwa ndo Kalambay, ningependa mwingie hata 500,000 parce que iko na besoin na franc. Mais nyuma atasimamisha kusema ke do banaenea ni gouvernement. Njo analitaka sheria, batu bawili kumoto au batu batatu kumoto bakipanda hivi kutatoka ajali, njo kazi ya gouvernement kuwa na chunga raia. Meye tuko nayo ni ya milelo na milelo kiambula kia bangala. Bo njo banaanza lia kushinda na gouvernement na si raia. Gouvernement ni kulia lia namna gani? Tuko huku si tuko tunafuata sheria. Meme huku Ulaya kuko makorofi. Banakwambia hii gari ndogo inatakiwa kuchukua ndio watu tano. Nyuma watatu, dereva hapa, chauffeur na mtu mwingine hapa. Basi. Mais kwa akili unaweza kupenda ubeba hata saba. Kwa sababu sheria iko, unaweza ukabeba. Mais sasa utakamata kinywa atakufanya, njoo utasema kwa nini nilifanya hivi. Mwanadamu wote sheria ambayo iko kitabu, sheria yenye iko sawa kwa watu wote, sheria ndio inakuwa inafanya nini? Inaongoza nchi. Si ndio mnasema mkifaransa kusema c'est la loi qui élève une nation. Nchi inaendeshwa ndio na sheria. Haiendesheke na marimea. Ile njo kitu yenye iko na nani naendelea kule kunyumba kutokana na nini concert ya ndugu Mike Kalambay. Na tunaenda kuona kunatokea procès huyu directeur wa nani wa production mwibako bana muinvite ku nini ku parquet. Banasema kama inabidi ende ajibu yeye. Ni hatari tena. Unaona banaandika na mfrancais, unakuta mapei ingine iko nasoma inaangalia najiuliza banduku hivi njoo hai. Hii nchi sijui kama ni kwa sababu ya kuwa na ba héritier éternel. Una pays yetu ya Kongo nayo ni ba héritier. Huyu abebe jina Tshisekedi anavala.
Baba ndio alikuwa na parti politique, anakuwa anaivala tusakoti, anataka nyumba ki alifanyaka, alikuwa anauzishaka hata ji. Wengine huku naye tukampokea saa jina Kabila Kabila, naye anatupitisha vyake, wengine anakuya, wengine njoo hivyo tu, nchi konaenda na matope. Bon, kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, mfuatiliaji, njoo kidogo nitaniongee pale kuhusiana na mambo ya yenye kunaendelea juu ya concert. Ni gouvernement, ministère ya intérieur Jacquemain Shabani, ku nchi ya wazungu huku Jacquemain Shabani angidémissionner kwa kuweza kufeli majukumu yake ya kuchunga raia kama ministre wa intérieur. Njoo.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.